These people, I want to talk to this mama.
Nataka kuongea na huyu mama.
Let me talk to this mama. Thank you, Spirit of God.
Asante Roho wa Kimungu.
Can I talk to you?
Yes, please.
Naweza kunena nawe?
Now, man of God, talk to me.
Okay. I talk to you.
Yes.
All right. What's your name and where are you from?
My name is Pamela.
Pamela.
Yeah, I'm a Taita, but I come from Mikindani, here in Mombasa.
Oh, you're a Taita.
Yeah.
Yeah, so we have to pray with you. Number one,
Nataka tuombe na wewe. Ya kwanza,
the devil stole your seed in your stomach.
kuna shetani aliiba mbegu yako ni mwako.
I don't know, you were supposed to have 4 children, but spiritually I'm only seeing one.
I have one son.
You have one son.
Yes.
Ulifaa kuwa na watoto wanne, lakini kiroho naona mtoto mmoja tu.
Why can't you clap for Jesus? So the seed in her stomach was stolen by the devil.
Kwa hiyo mbegu ndani ya tumbo lake iliibiwa na shetani.
But even this one is giving you a lot of problems.
Oh, yes.
Hata hiyo mbegu bado inakupa shida.
He is the reason why you don't have peace.
Very true, man of God. Yes.
Yeye ndiye sababu ya wewe huna amani.
This boy is the reason why you have no peace.
Yes.
Huyu kijana ndiye sababu ya wewe kukosa amani.
Imagine only one child giving her a lot of headache.
Yes.
Hebu fikiria mtoto mmoja peke yake anamkosesha usingizi.
Listen, madam, there is a problem within your father's bloodline.
Yes.
Kuna shida katika uzao wa baba yako.
That's why you people don't get married.
Ndio kwa sababu wenyewe watu hamuolewi.
You go get married and come back to your father's house.
Unaenda unaolewa, unarudi katika nyumba ya baba yako.
There is an existing altar that is fighting you people. The same thing that fought your children is the same thing that's fighting your marital life.
Kuna yale madhabahu ambayo yanayopiga vita. Kile kitu ambacho kilipiga vita watoto wako ndicho kinakopiga vita ndoa yako.
So at this age,
Mm-hmm.
Sasa katika umri huu,
are you in your husband's house or your father's house?
je, uko katika nyumba ya baba yako ama ya mume wako?
My father's house.
Eh?
My father's house.
Your father's house.
Yes.
And you are very young.
I came back home.
Listen, I'm saying you are very young to be in your father's house. Very young, very young. Because if I can count, listen, if I can count 1, 2, 3, 4, 10, 20, 30, 40, 45, 6, 7, 8.
Kama naweza kuhesabu
You are right.
Eh? What, am I right?
Very right.
How old are you? She's greeting me now. How old are you?
48.
48. Why can't you clap for Jesus?
48.
Now, after saying her age, she's now greeting me.
Baada ya kumwambia umri wake sasa hivi ananisalimia.
All along, she had not greeted me.
Tangu hapo alikuwa hajanisalimia.
So, meaning she has known that what I'm saying is from God. I'm not saying my own things.
Inamaanisha kwamba kile ameagundua kwamba kile ninachokisema kutoka kwa Mungu, sisemi mambo yangu hiyo mimi mwenyewe.
There is an altar in your father's house.
Kuna madhabahu katika nyumba ya baba yako,
Okay? And God has to intervene.
na Mungu lazima aingilie kati.
God has to intervene.
Mungu ataingilia kati.
I have very many things that I would have wanted to say here,
Na mambo mengi ambayo ningependa kuyasema hapa,
but because of the sensitive nature of your case, because of the people around you and the fact that you people are in town and things like that. So I will not mention too much, but I know quite a number of things that are happening within your family line, okay?
kwa sababu kulingana na hali iliyopo siwezi nikasema mambo mengi mahali hapa, lakini najua mambo mengi ambayo ningefaa kuyasema kuhusiana na maisha yako.
You are even supposed to be abroad. Now you are dying at 48, you are still here.
Ulifaa kwenda ng'ambo, kuwa unaishi ng'ambo, lakini sasa hivi miaka 48 karibu ufe na sasa hivi bado uko hapa.
Now you are crying over your knees.
Sasa unalia kuhusu magoti yako, magoti.
Your knees. You are crying of pressure.
Yes.
Unalia mshinikizo wa damu, unalilia kisukari.
You are crying of sugar. All these things.
Haya mambo yote.
Now, what happened to your safari? You're supposed to have gone abroad. Why are you still here?
Nini kilifanyika na safari yako ya kwenda ng'ambo?
It's your altar.
Ni madhabahu yako.
Yeah, it's your altar.
Ni madhabahu yako.
That's why you are still here.
Hii ndio sababu bado uko hapa.
So I want to pray for you
Yes.
Nataka niombe na wewe.
and also pray for this stubborn boy.
Pia nimwombee huyu kijana.
Because this boy, there is the same altar as has entered him. It's a spirit. He doesn't want to see you.
Yes, very true.
Sababu Huyu kijana hayo madhabahu yamemuingia katika rohoni mwake, hataki kuwa na wewe, hataki kukuona.
That boy can even kill you if he gets a chance.
Very true. Very true.
Huyo kijana anaweza kukuua hata akipata fursa.
Very true.
Most cases he says, I will, he confesses killing you.
Hata kila mara huwa anakiri ya kwamba angependa kukuua.
Yes, true.
Is it true?
Je, ni kweli?
Sema atanitoa sadaka.
Alisema atakutoa sadaka. Hakuna atakaye kutoa sadaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtoto uliyezaa hata kutoa sadaka kwa jina la Yesu.
Amen.
You have us. So this is a family altar. It's not you are the only you are not only you are not the only one affected by this. Even your siblings. It's a problem within the family.
Sio wewe peke yako ambaye umeathiriwa na hii, pia ndugu zako, iko katika jamii yako.
Yes.
Your progress, your finances, it's an issue within the family. So I want to pray for you. These family members ought to have done something against this, but none of you had the knowledge of doing this. So you people got reluctant to the extent the devil now has gotten to the point of almost finishing you people.
Nyie watu mlilegea ikafikia kiwango ambapo shetani karibu awamalize, aangamize nyie wote.
But God is going to help you.
Amen.
Lakini Mungu anaenda kuwasaidia.
Say, God is going to help me.
God is going to
Mungu anaenda kunisaidia.
So I want to pray with you.
help me.
I don't want to say many things over the TV. Go there and wait for me.
Nenda pale na unisubiri.
Why can't you clap for Jesus of Nazareth? Why can't you clap for Jesus?